Mungu akubariki sana wewe uliyeingia nyumbani mwa Bwana jioni ya leo. Wewe ni wa thamani sana. Biblia inasema kwamba tumekombolewa kwa damu ya thamani. Wewe kuja kwako hapa, wewe ni mtu wa thamani sana. Na wewe ni mzao mteule. Wewe ni mtu ya miliki ya Mungu. Pigie Bwana makofi kwa hiyo neema aliyokupa. Wewe si mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usijichukulie poa. Mwambie rafiki yako usinichukulie poa. Kwa hiyo huwezi kuishi vile upendavyo, kwa sababu wewe si mali yako mwenyewe. Unajua wewe sio mali yako. Wewe ni mali ya Mungu. Hata unapovaa usivae vae tu. Wewe si mali yako mwenyewe. Hata unavoongea usiongee tu. Wewe si mali yako mwenyewe. Yaani huwezi ukajiamulia jinsi ya kuishi, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu ana kanuni. Amen. Bwana asifiwe. Wasionifahamu, naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Ezekiel. Na hudumu chini ya askofu wangu Bishop Dr. Bruno Mwakibolwa pamoja na mama. Namshukuru Mungu kwa ajili yao, wananiombea na wanafahamu kwamba jioni ya leo nitakuwa nasimama mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo pia liko neno kwa ajili yako. Kabla sijasema hili neno, tufahamu kwamba Yesu anarudi. Yesu anarudi tena upesi. Bwana asifiwe. Tuwe tayari. Unapopata nafasi ya kuja kanisani hivi, Mungu anatuweka tayari. Wewe unayefanya kazi, fanya kama hutafanya tena. Wewe unayeomba, omba kama hutaomba tena. Wakati umeisha. Mwanzoni nimesema wewe si mali yako mwenyewe. Nilikuwa namaanisha hiki ninachokisema sasa, kwamba huwezi kuishi upendavyo kwa sababu wewe sio mali yako. Wewe ni mali ya Mungu. Biblia inasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Lakini pia amekuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Sasa unaweza kujiuliza, huu unaoishi ni mfano wa Mungu au ni sura ya Mungu? Bwana asifiwe. Tunakwenda kujifunza kwa habari ya kumngoja Bwana kwa saburi. Kumngoja Bwana kwa saburi. Bwana asifiwe. Kumngoja tunafahamu ni kumsubiri. Kumngoja Bwana ni kumsubiri Bwana huku ukitarajia Mungu afanye mapenzi yake, sio mapenzi yako. Bwana asifiwe. Saburi Biblia inaitamka kama uvumilivu. Kwa kumngoja Bwana kwa saburi ni kumngoja Bwana huku unavumilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumngoja Bwana kwa saburi. Tuanze kwa kusoma Zaburi ya 27 mstari wa 14. Zaburi ya 27 mstari wa 14. Biblia inasema, umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Biblia inasema umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Anaposema umngoje Bwana uwe hodari, alafu anasema upige moyo konde. Nilipokuwa natafakari maneno haya, nikagundua kumbe kumngoja Bwana kunahitaji kupiga moyo konde. Nikagundua kumbe kumngoja Bwana sio rahisi kama wengine wanaweza kudhani. Nikagundua kumbe kumngoja Bwana kunahitaji uvumilivu, kunahitaji saburi, kunahitaji wakati mwingine kusweti. Kama umewahi subiri kitu unakitaka kwa muda lakini kikawa hakiji, utagundua kwamba sio rahisi kungojea. Nilikuwa nasoma ushuhuda wa mtu mmoja, Alipewa kazi ndogo tu, akaambiwa atakutana na mtu fulani, lakini kazi yake ni kukaa kimya. Akaambiwa 15 minutes tu, dakika 15. Lakini yule mtu alikuwa anamzungumzisha yule aliyekutana naye, yeye alitakiwa akae kimya, lakini alishindwa. Yaani alijikuta ameongea. Alishindwa kusubiri, akajikuta ameongea. Kumgoja Bwana sio rahisi. Ndio maana inasema upige moyo konde, umgoje Bwana. Inahitaji uhodari, inahitaji nguvu, inahitaji stamina. Kuna vitu huenda umekuwa unavihitaji, kuna vitu huenda ulikuwa unavitarajia, lakini unaona vinachelewa. Inahitaji stamina, inahitaji kupiga moyo konde. Wangapi wananielewa jioni ya leo? Kwa kumgoja Bwana kunahitaji saburi, kunahitaji uvumilivu. Majibu ya Mungu anavyoyaleta kwetu, ukimwomba Mungu anaweza kwambia ndiyo, wakati mwingine anaweza kwambia hapana, wakati mwingine anakwambia sio wakati wake. Manake akikwambia ndiyo, manake anakupatia, si ndio? Amekujibu ndiyo, anakupatia. Lakini akikwambia hapana, huenda ameona hicho kitu hakikufai. Labda Mungu anataka amtengeneze yule anayetaka awe, ili ampatie kile kinachomstahili. Anaweza asikupe hicho unachokiomba, lakini kuna jibu lingine anakuambia si wakati huu. Tutakapoendelea utanielewa zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati anaweza asikupe kwa wakati. Kuna mahali Daudi alikuwa anamwambia Mungu, nichunguze ujue moyo wangu, si ndio? Akasema uyajue mawazo yangu. Akasema uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Kumbe kuna njia zingine tunaweza kuhisi kwamba ni njia sahihi, lakini kumbe zinatupeleka upotevuni. Kumbe ni njia ambazo zitatuletea majuto. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, wala hafananishwi na mwanadamu. Anasema mawazo yake ni juu sana kuliko mawazo yetu. Sisi tunachokiona tunakiona hicho tunachokiona, lakini Mungu anaona zaidi ya mboni ya macho yetu. Huenda anaweza kuona kwamba nikimpatia huyu mtu hizi fedha sasa hivi atanikosea, atapotea. Anataka akutengeneze, akumold, akutengeneze, akufanye yule anayetaka kuwa, utakayeweza kuhandle kile kitu atakachokupa, ndipo Mungu atakupatia hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hujafikia hiyo level ya kuhandle hiyo baraka ambayo Mungu anataka kukupa. Watu wanaofundisha kuhusiana na fedha, finances, kuna mahali wanasemaga ukitaka kumjua mtu apate fedha nyingi, ujue tabia yake, si ndio? Lakini pia kama hujazoea kushika kiwango fulani cha fedha, let's say umezoea kushika milioni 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 milioni, hujaizoea kushika kiasi zaidi ya hapo. Usipokuwa na discipline ya kutosha, siku utapata milioni 10, utaitumia ile milioni 10 mpaka itafika milioni 1, ndio akili yako itakukaa sawa. Unaanza sasa kutulia, imeshafika milioni, ndio unaanza akili inakurudi sasa. Kwa sababu gani? Fedha ina tabia. Wengine wanasemaga fedha ni roho, si ndio? Kwa hiyo vivyo hivyo Mungu anaweza kuona kwamba hizi baraka ninazotaka kumpa huyu mtu hawezi kuzihendo, atapotea. Nikimpa hizi baraka ataoa wake wengi. Nikimpa hizi baraka hatakuja kanisani. Nikimpa hizi baraka atadharau watu. Ili Mungu kukunyenyekesha, anaamua kukuacha kwenye mikono ya mfinyanzi, aendelee kukufinyanga. Kwa hiyo kumbe kumgoja Bwana kunahitaji saburi. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema uwe hodari. Wakati wa kumgoja Bwana pia Mungu anaweza kuwa anakupitisha jangwani, anataka kukutengeneza vile anavyotaka uwe. Katika process, katika mchakato wa kumngojea Bwana, kutainuka vita, kutakuja kukatishwa tamaa katika hiyo hatua, kutakuja kusemwa vibaya, kutakuja kudharauliwa, Lakini uko kwenye mchakato. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo si jambo la kawaida, si jambo rahisi. Kama umewahi kusubiri kitu, kungojea kitu, utagundua kwamba si kitu cha kirahisi. Huenda umesoma labda mpaka chuo kikuu, una masters, umemaliza, unatafuta kazi upati. Kila siku unatuma application, kila siku, kila siku. Utagundua kwamba sio rahisi. Huenda labda unataka mtoto. Kumbuka habari ya Ibrahim. Ibrahim katika process ya kumsubiri Isaka, katikati ya njia, wakati yuko kwenye huo mchakato, kuna mambo yalitokea pale mpaka kwamba uone kwamba haikuwa rahisi, mpaka Sara akamruhusu alale na mjakazi ili atimize kile alichokuwa anakihitaji, si ndio? Akampata Ishmael. Process ya kusubiri si kitu rahisi kama watu wanavyodhani. Huenda mwanzo wa mwaka huu ulikuwa unasema mwaka huu ikifika mwezi wa 6 nitaoa. Yaani uliweka mipango yako vizuri kabisa. Lakini imefika mwezi wa 5 wa 4, huoni hata dalili. Unaona watu kama miti, si ndio? Huoni, yani huoni. Huenda ulikuwa umepanga kwamba project fulani nitaianzisha, lakini kadri siku zinavyoenda unaona kama sioni hivi, sioni hivi. Na mwaka huu Bwana alitupa neno hapa, si ndio? Kwamba atatupa vitu vyote kwa wingi. Lakini kadri unavyoenda unaweza ukaona kama huoni. Nataka nikwambie, endelea kumgoja Bwana kwa saburi, kwa uaminifu. Mungu ana sababu kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kumgoja Bwana si kitu rahisi. Kama umewahi subiri kitu, utajua kwamba kumgoja Bwana si kitu rahisi. Bwana amekuahidi kwenye neno lake, lakini unaomba unakuta bado. Usikate tamaa. Hili neno limekuja leo kuinua imani yako kwa Mungu tena. Wanafunzi wa Yesu walikuwa waliona Yesu akiombea pepo anatoka. Alafu wao wakaombea hatoki. Wakamwambia Mungu Bwana tuongezee imani. Ili neno likuongezee imani siku ya leo, kwamba endelea kumgoja kwa saburi, huku ukiamini, huku ukitumaini kwamba kuna siku Mungu atakuvusha. Mimi ni shuhuda wa hiki ninachokisema. Siongei maneno matupu. Kuna siku Mungu atakuvusha. Wakati nimemaliza chuo kikuu, mimi sijaisomea mambo yanaitwa banking, sijui, yani courses za commerce sijawahi somea. Sijawahi. Wala nakumbuka kipindi kile nimemaliza tu chuo, lakini moyoni mwangu nilikuwa na desire ya kufanya kazi za upande huu wa fedha. Nilienda kusoma kozi ya bargain chuo kikuu kwa sababu haikuwa choice yangu. Nataka ujue hilo. Mzazi wangu alikuwa hana fedha ya kunisomesha, lakini sponsorship iliyokuwa inatoka ilikuwa inatoka ya kutokana na nilivyokuwa nimefaulu, ilikuwa inatoka kwenye huo upande. Kwa hiyo nikajikuta nimeenda kwenye kozi ambayo si chaguo langu, lakini nilimwamini Mungu na Mungu alinipa kitu chema, kile ambacho mimi nilikuwa nakitaka hata kama sikukisomea. Bwana asifiwe. Nikakaa kidogo nikapata kazi kwenye kampuni ya simu Telecom. Nikaenda kufanya interview. Niko na watu wenye experience ya telecom, watu waliosoma commerce, watu waliosoma business, lakini Mungu akanivusha nikapata kazi. Interview yangu ya kwanza. Nikatoka hapo, ile kampuni ikafa. Bosi wangu sasa nilikuwa nawaza, najiuliza, hivi Mungu nitafanyeje? Katikati ya kusubiri, bosi wangu akanipigia simu, Ezekiel, bado unataka kazi? Nikamwambia ndiyo. Akanamwambia kuna sehemu mbili, kamuone mtu fulani. Nikaenda, akanichagulia sehemu moja. Nikaenda, nikafanya interview, nikapata. Kumbuka hiyo experience sina.
Yaani unaelewa eh? Sina, sijasoma commerce. Ya tatu ya benki. Benki wale walinitafuta wenyewe, mimi sikuwatafuta. Kwa hiyo nilikuwa na misuli kwa sababu wamenitafuta wenyewe. There is this guy, wakasema kuna kijana mmoja bwana anapiga kazi sana. Nikaitwa tu kwenye interview, nikakuta pale watu karibia 60 si 70 pale. Nimeenda sa Telecom, waliofanya Telecom wanajua wanavaa casual. Unajua nilikuwa nimevaa cadet na shati. Nimeenda pale watu wa benki mnajua ni tie yani. Nakuta watu wako smart. Nimemwomba bosi wangu ruhusa. Naomba tu nikafanye interview kidogo. Nilimwambia naomba nitoke kidogo narudi. Sikumwambia hata kama ni interview. Nimeenda, nimefanya, nikapata. Katikati ya bankers. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hicho unachokihitaji wewe mtumaini Bwana. Weka tumaini lako kwa Bwana. Hata kama unakisubiri unakiona hakiji, kumngoja Bwana kunahitaji saburi, kama neno lilivyosema. Inawezekana kuna project unazitaka kuzifanya na unaona haziji, kunahitaji saburi. Huenda Mungu anakuchakata, anamtaka yule Ezekiel anayemtaka, tabia zile anazozitaka, anataka kile, anataka quality ile anayoitaka, ndipo ampe kitu anachoona atakihendo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Shadrach na Meshach wanatupwa kwenye tanuru la moto, ukisoma mwanzoni pale Biblia inasema walikuwa wamefungwa kamba migononi na miguuni. Lakini umeshajiuliza walivyotupwa kwenye moto wakaonekana wanatembea, si ndio? Ila moto uliunguza, ina maana zile kamba peke yake, nguo manake hazikuungua. Au naongea uongo? Si walikuwa na nguo zao? Inasema hata harufu za nguo zao hazikunuka moshi. Kilichoungua ni kamba. Kuna mahali Mungu anakupitisha, huenda kuna vitu havitaki anaviondoa. Huenda kuna hali haitaki anaiondoa. Huenda kuna kiburi hakitaki anakiondoa. Huenda kuna namna anataka akufanye uwe ili akupe kile kitu ambacho wewe utaweza kukihendo. Ndio maana kumgoja Bwana kunahitaji saburi. Bwana Yesu asifiwe. Kunahitaji saburi. Zaburi ya 62 mstari wa 5. Zaburi ya 62 mstari wa 5. Biblia inasema, nafsi yangu mgoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Nikajifunza kitu hapa. Kumbe anasema nafsi yangu mgoje Mungu peke yake kwa kimya. Yaani maana yake ameweka tumaini lake kwa Mungu peke yake. Yaani anasema mgoje Mungu peke yake, lakini anasema kwa kimya. Wakati uko kwenye hatua ya kumgoja Bwana, kuna ukimya kumbe. Kuna siri ya kukaa kimya. Kuna siri ya kukaa kimya ya wewe na Mungu. Kuna mtu mwingine unaweza ukamwambia kitu akaua hayo maono ulionayo. Kuna mtu unaweza ukashare naye kitu akakukatisha tamaa, akaona kumbe ukubwa wa hicho kitu, akaona yeye kwa macho yake haoni kama unakiweza. Kumbe unahitaji ukae kimya kwa kimya, wewe na Mungu. Kuna watu wamekuwa na vitu ambavyo punde tu walipomshirikisha mtu yale maono yakafa. Kumbe tumaini letu tunatakiwa tuweke kwa Mungu peke yake. Tunatakiwa tusiweke kwa mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakuvunja moyo. Mwanadamu anaweza akakuvunja nguvu. Mwanadamu anaweza kukudharau kwamba huna fedha ya kufikia hapo unapotaka kufikia. Anaweza akakwambia huna elimu ya kufika hapo unapotaka kufika. Mwanadamu anaweza kukutoa kwenye focus. Mwangalie simba anapokuwa na winda. Wanaweza wakapita nyumbu wengi sana, lakini yule anayemtarget ana focus kwake. Ana focus kwa yule simba, kwa yule nyumbu au yule mnyama ambaye anamtaka yeye. Manake focus. Si ndio? Na akifocus, akiwa anafukuza, hahangaiki nao wengine, hata kama kuna mtu yuko karibu, ana focus na yule ambaye yeye amemuona. Na akifocus anamkamata. Focus kwenye maono yako. Usiangalie comment za wanadamu. Mwanadamu anasema nini? Unajua Mungu anapokupa kitu, wewe ndio unaona. Yaani wewe ndio una neema hiyo ya kuona hicho kitu. Mimi huenda nisione, nisiwe na hiyo neema ya kuona.
Lakini wewe ukawa na hiyo neema ya kuona. Kwa kumngoja Bwana si jambo rahisi. Kunahitaji saburi, kunahitaji uvumilivu. Huenda unahitaji mtoto, huenda unahitaji kazi, huenda unahitaji fedha ya kusomesha watoto, huenda unahitaji hitaji lolote. Wewe mgoje Bwana kwa saburi. Weka focus yako kwa Mungu, usiitoe pale. Weka focus yako kwa Mungu. Wewe mtazame Mungu, usiangalie bwanadamu anasema nini, kwa sababu wanaweza kukutoa kwenye focus. Lakini pia jambo la pili, kumbe unapomgoja Bwana, Bwana anakuongezea nguvu. Mungu hakuachi tu. Ukisoma Isaya 40 mstari wa 31. Isaya 40 mstari wa 31. Biblia inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa kumbe wanaomngojea Bwana wanapata nguvu mpya. Anasema watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatadhimia. Kumbe wanaomngojea Bwana, Mungu anawapa neema pia. Mungu anawapa nguvu ya kuendelea kungoja. Hawaachi peke yao. Unaweza ukapita kwenye hali fulani ukahisi kama Mungu amekuacha, ukaona pako kimya, ukaomba usisikie kabisa kama Mungu anasikia. Asitokee hata mtu akukutia moyo, asitokee hata mtu akukushika mkono. Nakwambia usikate tamaa. Bwana asifiwe. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumgoja Bwana, kwa sababu si kitambo kidogo yeye anakuja, atakuinua kukutoa hapo. Na anasema watapanda juu kama tai. Maana yake utakuwa si wa kawaida. Kuna kiunzi ukivuka tu hautakuwa wa kawaida, hautakuwa vile ulivyokuwa. Kuna mtihani ukivuka hauwi yule tena. Levo yako ya imani haiwi ile tena. Kuna kiwango ukivuka hauwi yule wa kawaida. Wewe unakuwa ni mtu mwingine. Levo yako ya kumwamini Mungu inakuwa imebadilika. Pata picha, unamwombea mtu, hujawahi muombea mtu, alafu ukamwombea kilema akapona. Lazima imani yako iinuke, si ndio? Pata picha, umemgoja Bwana kwa muda, alafu Mungu akaja akakupatia kile kitu. Lazima imani yako iinuke. Kumbe wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, hawatabaki vile walivyo. Hicho unachopitia ni mapito tu. Ndio maana tunasema ni mapito. Yaani mapito ni mahali watu wanapita. Hawako pale kukaa, hauko hapo kukaa, ni mchakato tu. Uko kwenye mikono ya mfinyanzi. Baki kwenye mikono ya mfinyanzi, usiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu jioni ya leo. Sasa kuna sababu za kwa nini Mungu anakuacha usubiri. Jioni ya leo nitaisema sababu moja tu, alafu tutakwenda kumwomba Mungu. Bwana asifiwe. Sababu ya kwanza, Mungu anakuacha kusubiri ili aweze kukuinua. Mungu anakuacha usubiri ili aweze kukuinua. Na tutaangalia mfano wa mtu mmoja anaitwa Daudi. Ukisoma historia ya Daudi, alikuwa tu ni kijana wa kawaida. Biblia inasema alikuwa ni mchunga kondoo. Hakutokea kwenye ukoo mzuri sana. Alikuwa ni mchunga kondoo tu, si ndio? Lakini pamoja na kwamba alikuwa ni mchunga kondoo, Mungu alikuwa na hatima njema na huyu kijana. Daudi, ukisoma Biblia, anasema naliumbwa katika hali ya uovu. Anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Si ndio? Tukisoma Zaburi ya 51 anasema mama yangu alinichukua mimba wapi? Hatiani. Alizaliwa katika hali ya uovu. Kwa hiyo kwa akili ya kibinadamu tungeona labda huyu mtu hafai. Ni kama leo mtoto ambaye anazaliwa, mama anapata mimba bila kutarajia, nje ya ndoa, labda Hajaolewa, akapata mtoto hatiani. Alafu yule mtoto aliyezaliwa, Mungu ana hatima njema na yule mtoto. Daudi alichukuliwa mimba hatiani. Alikuwa si kitu, alikuwa ni mchunga kondoo. Lakini pamoja na kwamba alikuwa ni mchunga kondoo, Mungu ndo alimchagua kuwa mfalme. Kwa hiyo hiyo hali unayopitia, jinsi ulivyozaliwa, mazingira yako yasikutoe kwenye reli, yasikuogopeshe. Kila mtu anapozaliwa, Mungu anakuwa ameweka hatima njema ndani yake. Shetani anakuja kuvuruga, lakini una hatima njema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utamwona Daudi alikuwa ni mtu tu, kijana tu ambaye tungesema yani hana si lolote si chochote, lakini huyo ndio Mungu alikuja kumfanya kuwa mfalme. Sasa ukisoma Biblia utasoma kwa wakati wako, Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa kwanza pale na kuendelea, utagundua kwamba kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Sauli. Huyu Sauli alikuwa amemkosea Mungu. Yaani ukisoma alikuwa amemkosea Mungu kwa vitu vingi, mpaka wakaenda kupigana na Waamaleki. Mungu akampa maagizo kwamba ukienda kule angamiza kila kitu, mpaka yule mfalme wa Waamaleki yule Agagi muue naye. Lakini yeye hakufanya kama Mungu alivyomwagiza. Akamwacha Agagi hai, akaacha baadhi ya kondoo, ya mbuzi, ya vitu vinono vinono akaviacha. Kwa hiyo hakufuata maagizo ya Mungu. Baadaye Mungu akakasirika, akamwambia Samueli. Samueli alikuwa anaumia sana, kwa nini Mungu anamkataa Sauli? Lakini Mungu akaja kumwambia, utamlilia Sauli hata lini? Kwa sababu mimi nimemkataa. Akasema, inuka, nenda, chukua pembe yako, weka mafuta, nenda kwenye nyumba ya Yese, kuna mtu nimejisazia, kuna mfalme nimejisazia. Utaona Samueli anaenda. Yule baba yake Daudi Yese anapitisha watoto wake wengi pale, anapitisha watoto wake. Ye kwa macho ya binadamu anamuona labda huyu kwa sababu ni giant, labda huyu atakuwa mfalme, lakini inakuwa sivyo. Mungu anamwambia, mimi siangalii kama wewe unavyoangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wale watoto wakaisha pale. Akamwambia hamna mtoto mwingine? Akamwambia yuko machungani, Daudi anachunga kondoo. Akamwambia kamlete. Alivyomleta Mungu akamwambia huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi akawekewa mafuta. Anawekewa mafuta wakati Sauli ni mfalme. Katika ulimwengu wa roho, Daudi alikuwa mfalme toka siku ile alivyowekewa mafuta. Yaani toka siku ile alivyowekewa mafuta alikuwa mfalme. Lakini aliendelea kusubiri. Pamoja na kwamba mbingu zilikuwa zimemtambua, aliendelea kuheshimu ile mamlaka iliyokuwepo ya Sauli. Wasoma Biblia, watu wa historia wanasema alisubiri muongo mmoja. Anasubiri kukaa kwenye kiti cha ufalme, mtu ambaye Mungu ameshamwekea ufalme. Kumgoja Bwana. Mwingine angesema mimi tayari ni mfalme, angeleta vurugu, angemtoa. Wengine wanapindua nchi, si ndio? Lakini aliendelea kumgoja Bwana. Nikanajiuliza, kwa nini Daudi aliendelea kumgoja Bwana na aliendelea kusubiri katika kipindi chote hicho? Kumbe huenda alikuwa hajui protocols za ikulu, labda alikuwa hajui vizuri mambo ya uongozi, labda alikuwa hajui vizuri mambo ya vita. Ndio maana kuna mahali katika Zaburi ya 144 anasema, na ahimidiwe Mungu mwamba wangu anifundishaye vita. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamfundisha. Alikuwa anamfundisha unyenyekevu, alikuwa anamfundisha uongozi, alikuwa anamfundisha protocol za ikulu, alikuwa anamfundisha vitu ambavyo huenda kwa akili za kibinadamu Daudi alikuwa havijui. Utaona Sauli alikuwa mpaka anamtafuta amuue, si ndio? Sauli amemtafuta mara nyingi Daudi amuue. Daudi amewekwa kuwa mfalme, lakini pia anaagizwa aende kwenye nyumba ya Sauli akampigia kinubi ili yule pepo mbaya amtoke Sauli, si ndio? Anaenda anampiga, yeye ni mfalme, anapiga kinubi kwa Sauli.
Sauli akataka kumuua na mkuki. Kuna siku nyingine Daudi alikuwa amekimbia mapangoni huko. Sauli akaja na jeshi lake, akasema ngoja niingie pangoni. Akaenda pangoni kujisaidia. Wale watu wa Daudi wakamwambia Daudi, Mungu amemweka Sauli mikononi mwako, muue. Daudi akamwambia siwezi kumgusa masihi wa Bwana. Lakini kumbuka anayesema hivyo ni mfalme tayari katika ulimwengu wa roho. Akaenda akakata tu kipande kwenye vazi la Sauli. Na Sauli alivyotoka, Daudi akamwambia, mtumishi wa Mungu, nilikuwa na uwezo wa kukuua leo, lakini siwezi kumuua masihi wa Bwana. Sauli akatetemeka mpaka akajiapiza, akasema sitakuua. Bwana Yesu asifiwe. Utaona jinsi gani alikuwa anasubiri wakati wa Mungu. Pamoja na kwamba kuwekwa kuwa mfalme kulimchukua muda yeye kuja kukaa kwenye kile kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kumgoja Bwana, unaweza ukamsubiri Bwana kwa ajili ya kuinuliwa. Mwisho wa siku Daudi alishinda hakushinda? Mungu alimuinua, si ndio? Alimfanya kuwa mfalme. Daudi akawa mfalme na alipita vita nyingi, mpaka Biblia inasema Mungu alimfanya Daudi mshindi kila alikokwenda. Yaani kila alikokwenda alishinda. Lakini kwa nini alishinda? Kwa sababu aliandaliwa. Mungu alimuandaa katika mchakato. Alikuwa anataka kumuinua, kwa hiyo akampitisha kwenye mchakato hatua kwa hatua. Siona watumishi wa Mungu, askofu wetu labda, watumishi wa Mungu, wachungaji, wazee wa kanisa, haiji tu. Ukimfuatilia kila mmoja historia yake, nikimfuatilia bishop akikwambia historia yake, atakwambia alivyopita mpaka hapo alipofika. Haikuwa rahisi. Daudi amepita hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka Mungu akamfanya kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani unalisubiri kwa Mungu? Ni jambo gani ambalo unalingoja Mungu? Umekuwa ukimwomba Mungu mara nyingi, na huenda neno la Mungu limesema kwamba nitakurejeshea afya, lakini bado afya huna. Mungu amesema nitakupa, lakini bado huoni baraka. Ni jambo gani umekuwa unalisubiri? Nataka uamini kwamba neno la Mungu huwa haliji bure. Huwa haliji bure. Leo iko neema ya kukuvusha. Pigie Bwana makofi. Iko neema ya kukuvusha kutoka hapo kwenda hatua nyingine. Kama ni ugonjwa, Mungu atakuponya. Bwana asifiwe. Kama ni kazi, Mungu atakupa. Kama ni biashara, Mungu atakustawisha, kwa sababu neno lake halijagi bure. Kuna neema, kuna neema. Kuna kipindi, kuna mtumishi mmoja wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana, lakini alikuwa anapitia mambo magumu magumu magumu. Alinishirikisha mpaka nililia. Lakini akiombea watu anapona. Yaani akitoka kwenye mlango wake, nyuma ya mlango wake, akienda kuombea watu wanapona. Akiombea watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa. Yeye maisha yake ni duni kupita maelezo. Akana nihadisia, nikamwambia mtumishi wa Mungu, endelea kumgoja Bwana. Kuna siku inakuja Mungu atakutoa hapo. Na Mungu akamuongoza, akaacha kuombea yale mambo. Akawa anashukuru tu. Anamwambia Mungu asante. Anamwambia Mungu asante. Mungu akamtoa pale. Nataka nikwambie Mungu anaweza kukutoa hapo. Kwenye hiyo hali anaweza kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Anasema ahadi zake ni za kweli. Kama ahadi zake ni za kweli, hilo alilokuahidi litakuja tu, atakupa. Biblia inasema ameikuza ahadi kuliko jina lake. Ahadi yake ni uzima. Ahadi yake ni afya. Ahadi yake ni kukupa uzao. Ahadi yake ni kukubariki. Amesema mwaka huu. Bwana asifiwe. Endelea kumwamini. Endelea kumwamini, usitoke kwenye reli. Kama nilivyokupa mfano wa simba. Focus. Focus.
Usiache kuja ibadani. Njoo hata kama hali ni ngumu kiasi gani. Mungu atakufariji. Unapokuja ibadani, Mungu atakufariji. Ukibaki nyumbani hakuna atakayekufariji. Neno la Mungu litakufariji, litakuinua. Kuna siku moja wakati nafanya kazi hapa Kariakoo, branch ya Kariakoo, nilipitia jambo gumu kupita maelezo. Yaani gumu. Nikampigia bosi wangu kwa sababu nilikuwa branch administration manager wa branch ya Kariakoo. Nikampigia bosi wangu, nikamwambia naomba 2 hours, sitakuwepo ofisini. Akaniambia sawa. Nilikuja hapa, nilipanda pale juu. Kitendo cha mimi kuja kanisani, kukaa pale juu, nikamuomba Mungu alafu nikalala. Nilisikia faraja ya ajabu. Yaani nilisikia, yani kile kitendo cha kuwepo kanisani, nilisikia nimetua mzigo. Nilisikia yani ule mzigo umetuliwa. Nikanyenyuka, nikarudi ofisini, mimi ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo liko tumaini. Yesu wetu ni tumaini. Jina lake ni ngome imara. Anasema wenye haki ulikimbilia na wakawa salama. Sisi haki yetu na nguvu yetu ni jina la Yesu. Si waganga, si wenye fedha, lakini ni Yesu. Weka tumaini lako kwa Yesu. Simama kwa miguu yako. Natamani yani inua imani yako kwa Bwana. Hata kama umelisubiri hilo jambo kwa muda gani, ni mchakato tu, mtumishi wa Bwana. Mungu atakutoa hapo. Mimi naamini hiki ninachokisema, Mungu atakutoa hapo. Bwana asifiwe. Mimi unayeniona hapa, nina familia kubwa sana nyuma yangu. Sana nyuma yangu. Yaani kama yani wewe elewa hivyo tu, nasitaki kukuelezea sana. Familia kubwa sana nyuma yangu. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Mama Benja wakati anafariki, wakati namalizia, nimeenda Mbeya, kulitokea visitation ya ajabu sana. Mpaka leo sisikitiki kwa sababu mamangu amefariki. Namtukuza Mungu. Kwanza wakati anaelekea kufariki, aliota ndoto. Aliota ndoto yuko kwenye nyumba nzuri sana ya dhahabu. Sasa wanaomfahamu Mama Benja wanajua alikuwa na story nyingi sana. Anakaa anatupigia story mpaka anacheka, anasema ni mpaka vimwiko vya dhahabu, mpaka vijiko vya dhahabu. Alipotuhadisia hivyo, akaja akalazwa ICU. Mimi nikaenda Mbeya. ICU walikuwa waruhusu watu kuingia. Mnafahamu sheria za ICU. Mkichagua watu wawili wanakuwa wanamhudumia hao tu. Kwa mimi nilivyofika, wakaniambia huyu mtoto wake wa pekee sana. Nikaruhusiwa kwenda kumuona. Nilivyoenda kumuona nilisikitika sana. Nililia sana sana, yani sana. Lakini nilivyorudi nyumbani, nasikia moyoni mwangu Mungu ananiambia usilie. Alafu sasa nikaa nawatafuta wale watu ambao mama alikuwa anafanya nao maombi. Kuna watu walikuwa Geita, kuna watu walikuwa wakina mama Winifrida kule. Yaani wamama wengi walikuwa na connection ya kufanya maombi. Kila simu niliyokuwa napiga ilikuwa haipokelewi. Kila simu haipokelewi. Nikasema Mungu kuna nini? Kesho nilivyoenda sasa ICU, tumeenda hospitali. Hospitali wamejaa, yani ile rufaa Mbeya, mama alikuwa na watu wengi sana. Wamejaa hospitali nzima. Maelfu ya watu wamesafiri. Akaniambia, akamwambia yule daktari, naomba mwanangu aje. Nikaenda. Alivyoenda akanisomea Yoshua 1:8. Yoshua 1:8. Amefumba macho yake, ananiambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Nikasema mimi natetemeka. Alafu akaniambia piga magoti nikuombee. Akaniombea neema. Akaniambia utakuwa na watu wengi sana nyuma yako, lakini Mungu akupe neema. Alivyomaliza akaniambia mpigie Mwaisabila simu. Mzee Mwaisabila. Napiga simu, Mwaisabila ananiambia Yaani kashavaa suti, kashaoga, kakaa kwenye kiti chake. Ananiambia nilikuwa naisubiri hii simu. You can imagine. Naongea vitu ambavyo anasema nilikuwa naisubiri hii simu. Dakika 10-15 mzee akawa amefika pale. Akasema mwanangu, tumshukuru tu Mungu. Tukamshukuru Mungu, tukamshukuru Mungu. Cha kushangaza, yule pacha yangu yule aliyefariki aliachiwa maagizo mpaka nguo ambayo atavaa wakati anafariki. Na siku hiyo amefariki ndo nakumbuka, afu mama aliniambia kuna kitu, kuna nguo ziko kwenye sanduku fulani. Kwenda tunakuta ameacha noti juu ya ile nguo. Anasema hii nguo, maana tulikuwa tunahangaika sasa mazishi tutafute nguo kwa ajili ya mama. Pacha yangu akakumbuka ipo nguo ambayo mama aliniambia. Tukaenda tukaikuta, akaandika hii nguo ndio nitakayolala nayo. Nikifikaga hapo namuogopa Mungu. He planned everything. Kila kitu. Kama Mungu anaweza kufanya hayo, anaweza kufanya jambo lolote. Jambo lolote. Jambo lolote. Kama uhai wetu uko mikononi mwake, anaweza kufanya jambo lolote. Unapomsubiri kwa saburi, endelea kumsubiri ukitumaini kwamba Mungu anaweza kukutoa hapo. Kama ni ugonjwa, hakuna linalomshinda. Askofu wangu ni shahidi. Nilienda pale juu. Hakuna mtu anajua kama mimi nilikuwa nifanyie operation. Nadhani hakuna. Alikuwa anafahamu mke wangu. Nilienda pale juu. Nimeenda Muhimbili. Nafanya hivi kuinua imani yako. Nimefanya CT scan. Nimefanya MRI. Wakaniambia lazima tukufanyie operation. Nikaja pale juu. Nikamuelezea askofu. Askofu akaniombea. Akaniombea. Imani yangu ikainuka. Siku ile nimeenda, imani imeinuka. Nimeenda kwa daktari wangu. Akaniambia majibu yaliyokuja lazima tupange ufanyie operation. Moyoni mwangu nikamwambia hapana. Sifanyiwi operation. Tumeshaomba. Nalijua lile kanisa la pale Muhimbili lile la, nikaingia pale. Nikamwambia Mungu, mtumishi wako ameshasema sitakuwa operated. Nikamwambia katika umri huu nimekataa. Nikaingia pale kanisani. Nikaomba maneno machache tu. Nikashika neno moja, Mungu anasema sasa niagizeni. Nikasema kumbe Mungu tunaweza kumwagiza. Nikamwambia Mungu, mimi naagiza malaika wako waniponye. Wakanipa. Yani nikamuomba Mungu. Kesho yake nikarudi kwenye hiyo appointment ambayo ameniambia uje tukupe dawa ujiandae kwa ajili ya alfajiri kufanyiwa nani. Nikamwambia dokta, naomba nifanye tena kipimo. Akamwambia unaweza kulipa? Nikamwambia nitalipa. Nikalipa. Tukafanya tena MRI. Akaniambia mbona nani imepungua? Tuache hivyo hivyo. Nikasema Mungu nakushukuru. Imani yangu ikainuka. Yale matatizo niliyokuwa nayapata nilikuwa siyapati tena. Inua imani yako kwa Mungu. Ana uwezo kukutoa hapo. Endelea kumngoja kwa saburi, kwa uvumilivu. Anaposema kwa saburi, kwa uvumilivu. We ngoja tu, ngoja tu, ngoja tu, asubuhi inakuja. Amen. Ni tabibu wa karibu. Inua mikono yako juu. Tabibu wa ajabu na rehema za daima ni dawa yake. Imbeni. Ukijisikia kusogea mbele, sogea. Tumwamini Mungu pamoja. Kama kuna jambo Mungu hajashindwa, kweke jina hatufai kuwa Jambo gani unalitaka kwa Bwana? Nataka uinue mikono yako juu. Weka imani yako kwa Mungu, usiweke imani yako kwangu, wala usiweke imani yako kwa askofu, wala usiweke kwa mtu yeyote. Inua imani yako kwa Mungu. Hilo unalopitia wanadamu hawawezi. Hilo unalopitia marafiki hawawezi. Hilo unalopitia hakuna anayeweza, lakini Mungu anaweza.
Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ni kwa sababu hii Mungu ulikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ni kwa sababu hii ulikuja ili kututoa kwenye maangamizi. Ni kwa sababu hii ulikuja ili utubariki, ili ubadilishe hatma zetu.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Watoto wako wamekuja mbele ya madhabahu hii, madhabahu ambayo umeijenga wewe, ambayo jina lako linatajwa, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, King of Glory.
Nami nimetamka maneno yako ya uzima kwa nguvu ile ile ya neno lako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Bwana, damu yako ipite, iguse watoto wako, iguse watoto wako kila wanachokihitaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima. Wale wanaoumwa, Bwana uwaponye katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kansa, kama ni tuberculosis, kama ni kifua, kama ni homa, kama ni ukimwi, kama ni aina yoyote ya ugonjwa, tunaishusha chini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Jina lako limeinuliwa kuliko kila kitu. Kama wanaotaka watoto, Bwana uwapatie katika jina la Yesu Kristo. Gusa matumbo yao, gusa mili yao katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanakuhitaji kwenye kazi zao, wengine wanakuhitaji kwenye huduma zao, wengine wanakuhitaji kwenye biashara zao. Mungu mwenye uweza, Bwana, kutana na mahitaji ya kila mmoja, kutana na mahitaji ya watoto wako. Ile neema yako ya ajabu isipungue kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kutana na haja ya kila mtu, kutana na haja ya watoto wako. Umesema tukutwike fadhaa zetu kwa sababu unajishughulisha na mambo yetu. Bwana, umesema tukungoje kwa saburi. Wewe Mungu ambaye uliujenga ukuta wa Yerusalemu kwa siku 52 tu, Bwana unaweza kufanya kwa haraka kila wanachokihitaji, kila wanachokihitaji. Utume msaada wako Bwana, uwaguse, uwaguse, uwaguse katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunashusha chini kila uonevu wa adui, kila uonevu wa adui hauna nafasi kwenye maisha ya watoto wako. Bwana, tunakuinua, tunakushangilia, tunakutukuza kwa sababu umefanya. Asante kwa sababu umejibu. Asante kwa sababu umekutana na haja za watoto wako. Asante kwa sababu umekutana na mahitaji ya watoto wako. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi ya shukrani. Amen.